Harmonize mpaka kwa hivi sasa kuna mengi ambayo yanajitokeza katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha kwamba ni mtu ambaye bado hajaweka wazi ni wapi tunapoelekea. Sasa Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram amejaribu kumuuliza Harmonize, je, bado tunaelekea kwa Kajala au tunaelekea kwa nani? Kupitia verse ambayo ameiweka Ibraah, ameweka Harmonize kwenye ngoma ya kwake Ibraah inayoitwa Leo, basi ameandika kwamba Bosi Konde Tembo wananichanganya damu yangu, niambie mapema basi kama tunarudi kwa shem letu K au kule kwenye nyama nyingi, yani kilo 100. Ila mzee Konde akaweka emoji za kukimbia mikono juu, lakini pia ameweka kwamba gang gang wanangu madude vipi mtaani, mwanenu chizi hapa, enjoy midundo wanangu, air piano Konde Gang for everybody love. Ni namna ambayo Ibraah anajaribu kufikisha ujumbe kwa mashabiki zake kupitia kipande ambacho Harmonize amekirekodi na kuonyesha kwamba ngoma hiyo inaitwa Leo. Katika kipande cha ngoma hiyo basi kuna maneno alikuwa ameandika kwamba hao wengine wote ni mama, ni madem zenu, lakini Kajala ndio mama yenu. Inamaanisha kwamba bado Harmonize haja move on kwa Kajala, yani hajajiendeleza kwenye mahusiano mengine kabisa. Mmoja basi ya shabiki akashuka kwenye comment akaandika pia, wewe Ibraah pia utuambie tunaenda pande gani. Lakini pia mwingine akamuuliza kwamba ila Kajala ndio mama yenu Ibraah, ila Kajala atoe siri alichompa Harmonize, huenda wanawake wana siri. Ni moja kati ya comment ambazo zinashuka katika ukurasa wa kwake Ibraah, na bado watu wengi wakiwa wanahitaji wawili hao waweze kurudiana, yani warudiane kimahusiano na iwekwe wazi. Je, wamerudiana kweli? Na kama wamerudiana kwa mikakati gani na kwa nini? Na mpaka kwa hivi sasa kama itambulike kwamba Mwijaku alisema kwamba wataenda kurudi kwenda kufanya maandamano kwa ajili ya Kajala kumrudia Harmonize. Katika kipindi hichi yawezekana kwamba Harmonize akarudiana kweli na Kajala ikawa ndo jumla mazima, kwa sababu alishapiga mpaka goti mwanamke yule akakubali kwamba kuolewa na Harmonize na atampenda milele siku zote daima. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News.